Kwa viongozi wa kaunti ya Nyamira wameweka mikakati ya kuanzisha msako kwa wale wanaokiuka maagizo ya Wizara ya Afya kuhusu kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Kama anavyoarifu Crispin Otieno, wanasiasa wameonywa kuwa hawatasazwa katika msako huo.
Huku visa vya maambukizi ya ugonjwa wa corona vikizidi kuripotiwa nchini, serikali ya kaunti ya Nyamira imeazimia kukaza kamba kuhusu kufuatwa kwa sheria zilizowekwa kukabili kuenea kwa COVID-19.
Na mnajua haya ni maisha yako mwenyewe, sio serikali, sio polisi. Kwa sababu ya hiyo, unamkuta mtu amevaa barakoa, ameweka kama vile ile miwani ya wakora au nyingine ameachilia, wengine hawavai kabisa.
We have also lost lives here in Nyamira, and a number of our sisters and brothers are ailing at home in isolation centers and in ICUs.
Wanasiasa wakionywa dhidi ya kuwatetea wanaokamatwa kwa kukiuka masharti.
Wale watu wako kwa mabaa hawafuati maagizo kabisa. Watu wa matatu wameanza kufanya wanavyotaka, wanajaza watu kutoka Kisii. Ninataka wakati watakamatwa, tafadhali mwanasiasa yote asinipigie simu, na tutaanza kuwakamata. Labda tutafute msitu fulani tuwafungie, manake pia tukiwapeleka kwa sel watapeleka COVID pale.
Kwenye steni ya magari ya uchukuzi wa umma katika mji wa Nyamira na eneo la Kemera, wengi wanaonekana kuwa bila hata barakoa kwenye magari, huku abiria wakirundikwa.
Sasa atuletee sanitizer na hiyo maski ndio aruhusu maaskari. Akitupea maski na sanitizer, akitupata hatuna sanitizer na maski, ndio achukue jukumu.
Watu hawavai mask na hakuna social distancing. So ningependa kuwaonya tafadhali, kwa niaba ya wenzetu na kulinda maisha ya kila mmoja, watu wavae mask na wafanye proper social distancing.
Hayo yakijiri, serikali ya kaunti ya Nyamira ikianzisha ujenzi wa kituo cha magonjwa ambukizi itakayokuwa na vitanda 160 kama njia moja ya kujiandaa iwapo hali itakuwa mbaya zaidi.
Hiyo pahali tumeenda kupiga msingi will give us 160 beds capacity infectious disease center. This unit will not only help strengthen our fight against COVID-19, but also will be of use for posterity against other infectious diseases.
Na huku visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 vikizidi kuripotiwa nchini kila kuchao, viongozi mbalimbali kutoka kaunti hii ya Nyamira kwa sasa wanashikilia kwamba watafanya kile wawezalo ili wenyeji hapa wakumbatie masharti yale yaliyowekwa na Wizara ya Afya. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.